Ni kitendo kimetokea na muda huo huo adhabu inatokea ili aliyefanya kosa aweze kufeel makosa yake. Lengo langu sio fulani tu wafungiwe. Lengo langu mimi ni vitendo vya kihuni visifanyike kwenye mpira wa miguu. Mimi natambua kwamba wachezaji wanategemea miguu. Kwa hiyo unapomvunja mwenzio, maana yake unataka kuharibu kitendea kazi chake. Viko vipaji vingi ambavyo vimeishia njiani kwa sababu ya kupata majeraha. Na wachezaji wengi akili zao wanakuwa wamezielekeza kwenye kucheza mpira. Kwa hata mipango ya shule, si mipango ya biashara nini wanakuwa hawafanyi. Kwa hiyo kitokeo umemuumiza ghafla, maana yake anaacha kabisa hiyo kazi, anaanza kusota waya. Kwa hiyo wachezaji, unapocheza uwanjani, jua kabisa mimi nipo kazini na huyu yupo kazini. Nimlinde na yeye anilinde ili maisha yake na familia zake yaweze kwenda. Unapomrukia makusudi, unapomuumiza makusudi, maana yake unataka kuharibu kazi yake, unataka kuharibu ulaji wake, unaharibu maisha yake. Isingekuwa ni jambo la kupendeza. Kwa hiyo wachezaji walindane, wachezaji wapendane, washindane. Yani kushindana ndio kitu kinachotakiwa, lakini tushindane kwenye misingi iliyokuwa sahihi, tusiumizane. Na ikitokea mchezaji anaumiza wenzie makusudi, basi kamati najua nini cha kufanya, kama ambavyo tumeona wamefanya. Mimi naamini kabisa yeye mwenyewe mkosefu atajifunza na wengine vile vile watajifunza.